Wakati nakokota baiskeli kabla sijapanda, yeye huko akanasema umeshindwa kwa jina la Yesu, umeshindwa, sisi tuna roho wa Mungu, umeshindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, mapepo yako yameshindwa, labda kajaribu sehemu nyingine, kajaribu kwingine. Nikapaki baiskeli tena, nikarudi. Nikauliza, wewe unaniambia mimi nimeshindwa kwa jina la Yesu? Yeye anaendelea, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa. Nikamwambia, nimeshindwa kwa jina la Yesu? Nimeshindwa mimi au umeshindwa wewe? Sasa mimi nimetaka, nyinyi mmeshindwa. Mmeshindwa kuniokoa. Yeye anaendelea shindwa shindwa. Sasa watu wanaendelea kuja wengine. Yaani wengine wanaendelea kuja. Sasa yalipo shout, alipopiga kelele kwa nguvu ndio watu wanazidi kuja. Aka umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Watu wanasema kwani huyu shehe alitaka kufanyaje? Kwani alikuwa anafanyaje? Sasa mimi majibu niliyoyategemea kutoka kwake hayakuwa yale aliyoyatoa. Yaani sikutegemea angetoa hayo majibu. Sasa huyu shehe huyu ete alikuwa anamtaka mdogo wangu. Sasa ameshindwa kusema, anajifanya eti anataka kuokoka. Mimi najua hizo mbinu zote najua. Yaani akili yangu haikuwa imewaza chochote kuhusu hilo alilolisema. Eti kwamba mimi nilikuwa namtaka yule kimapenzi, lakini gia ya kuingilia nikajifanya nataka kuokoka. Moyo uliniuma sana. Moyo uliniuma mno. Nikashindwa. Moyo ukaniuma. Basi nikaondoka, sikusema chochote. Watu wakaanza kushangilia, hey, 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 kumbe mashehe nao wana gia zao. Wanaweka gia za mashehe hizo. Watu wanashangilia, hey, hey, hey. Sasa watu wanavyoshangilia, mimi ndio nazidi kupanda hasira. Moyoni mwangu nikaazimia, nikasema huyu atanijua mimi ni nani. Huyu atanijua mimi ni nani. Nikifika tu nyumbani, huyu atamzika huyu. Atakufa kwa mateso mabaya. Sitaki akatwe mara moja ile ti adondoke ionekane aligongwa na gari au na bodaboda. Huyu atakatika ghafla. Akatika ghafla ndio inakuwa mwisho wake. Atakatika kidogo kidogo. Katika ghafla itakuwa watu wanaweza kusema ni ajali, alisukumwa, alikuwa anaumwa, ana pressure. Huyu atakufa kwa mateso makali akiwa anapiga kelele, na atanitafuta hata niona tena. Atanitafuta nitengue kauli, sintapatikana. Basi nikaondoka nikiwa nimeadhimia hivyo. Amenizalilisha sana. Nikaenda kufika nyumbani, nafika tu ile naingia chumbani ili sasa nikafanye ya kwangu. Nimeweka sebleni hapo wale samaki, naingia chumbani sasa nikafanye ya kwangu sasa. Kuingia tu. Sasa kumbuka, shetani anajua mimi nilitaka kuokoka kweli. Mungu pia anajua mimi nilitaka kuokoka kweli. Mapepo yote yanajua mimi nilitaka kuokoka kweli. Ambao hawajui kwamba nilitaka kuokoka kweli ni wanadamu. Kuingia pale nikakuta mapepo yamechachamaa. Kwa nini ulitaka kuokoka? Kwa nini ulitaka kuasi? Kwa hiyo fujo ikawa kubwa kwa yale mapepo. Fujo kubwa sana. Kwa nini ulitaka kuasi? Yanataka kuniua, nikajikuta nimekata pumzi, siwezi kupumua. Nikapambana, nikalala chini. Nikalala chini kifudifudi. Napata shida. Nikaanza kusoma dua. Kusoma dua ili yale mapepo yaniachie. Yale mapepo yaniache. Piga dua ya kuyatuliza, yakatulia, yakanisikia. Kesi iko pale pale, kwa nini nitaka kuasi? Nikasema ule ulikuwa ni ujinga tu mimi, sijui ni shetani gani aliniingia. Kwa hiyo nikapuuza ule wokovu. Kuanzia hapo nikapuuza sasa. Nikatulia pale sasa. Nguvu ya kula chakula tena ikawa imeniishia. Siwezi tena kula.
Kwa yale yaliyonikuta. Nafikiria hayo zaidi kuliko kula tena. Hata njaa haipo tena, hamu ya kula haipo tena. Nikakaa kitandani, nikasikia sauti, na sauti sielewi elewi. Nikaanza kuona picha zinakuja, zile zile picha zile zilizokuwa naziona zinanionyesha tangu nikiwa mdogo. Mimi najaribu kuzipotezea, sitaki tena, sina hamu ya wokovu, kwa sababu hao watu niliotaka kuingia kwenye dini yao ndio wamenikorofisha. Kwa hiyo siwezi tena. Nilipokaa kwa muda nikasema ili kupotezea haya nichukue kitabu nisome. Na vitabu mle chumbani vingi. Nikatafuta kitabu fulani hivi ambacho ningekisoma kingenisaidia kupoteza haya. Nikakitafuta sikukiona. Tafuta tafuta kile kitabu hakipo. Tafuta tafuta hamna, sikioni. Ni kitabu kikubwa lakini sikioni. Kilikuwepo, sio hakipo. Na kile ni chumba changu. Manake kama hakipo kimeondolewa na mimi. Najua kila kitu kiko wapi. Tafuta sikioni. Tafuta sikioni. Nikakaa nikasema sasa nifanyeje? Nikasema ngoja nichukue kitabu chochote. Katika chochote kuna vitabu nimevipanga, vitabu vya dini, kuna vitabu vya kisekula vya kawaida hivi, na kuna vinginevyo. Humo umechanganyika mahadisi hadisi, nani nani, ya vitabu vya jumla jumla, vitabu vyote vyote tu viko kwenye boksi moja. Lakini kuna vitabu nimevipanga kwamba nikitaka kitu fulani napata hapa, nikitaka kitu fulani napata hapa, nikitaka kitu fulani napata hapa. Lakini kuna vinginevyo ambavyo haviko kundi lolote, nimeviweka kwenye boksi. Nikasema ngoja niokote hapa kwenye boksi, nikaokota. Kuokota nikaokota Biblia. Biblia tena. Wakati nimeokota nikaenda kukaa kitandani naangalia, fungua hivi ni Biblia. Nikaifunga niirudishe. Lakini wakati nataka kurudisha nikasita. Nikasema kwa sababu ninachoikataa Biblia, watu walionikorofisha wanatumia hii Biblia. Halafu nitumie kitabu chao kuondoa haya yaliyomo kichwani kwangu. Haiwezekani, yatazidi kuja. Lakini kurudisha nikasita, nikasema okay, basi ngoja nikisome tu kama hadithi. Kuna hadithi zima humu kwenye Biblia. Kuna story story za watu mbalimbali. Ngoja nisome kama hadithi, nitafute story moja wapo. Nikafungua. Kufungua nikafungua mahali ambapo andiko nililolisoma likanishtua tena. Nilifungua Isaya 47 mstari wa 10 na kuendelea, nadhani mpaka 10 na ngapi hivi. Nilifungua hilo andiko. Andiko lenyewe ngoja nilisome hili. Isaya 47 kuanzia 10 mpaka 15. Inasema hivi: maana umeutumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Tazama, watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza, hawatajiokoa na nguvu za mwali wa moto. Hautakuwa kaa la kukota moto, wala moto wa kukaa karibu nao. Ndivyo yatakavyokuwa mambo hayo uliojitaabisha nayo. Wale waliofanya biashara nawe tangu ujana wako watatangatanga mbali nawe, kila mtu akienda zake, hapatakuwa na mtu wa kukuokoa. Naona ili andiko ndio nikalisoma, yaani nimekutesha pale pale nikaanza kusoma. Sasa ili andiko nilipolisoma nikaona kama kuna mtu tena analirudia. Mimi nasoma kimoyomoyo, kuna mtu anaongea kabisa.
Analisoma kwa sauti, naisikia, simuoni. Nikahisi kuna mtu dirishani, nikachungulia hivi hamna. Nikasema wewe unanitisha tisha wewe, nitakupiga jini ufe. Sababu ndio ilikuwa sifa yangu. Piga jini ufe. Wewe una nini? Nitakupiga jini ufe. Sasa bado nakerwa, naona picha, nasikia ile sauti inajirudia, ikiisha inaanza moja. Ikiisha nikaona hata hii Biblia inanichanganya, nikatupia huko. Nikalala. Napolala hivi naota ndoto zile zile. Yaani sio ndoto tena, naona yale yale, yale yale. Naona kama nilifanya mabaya, sina jema. Sauti hii ya maandiko yananirudia, bado kukawa hakulaliki. Nikatoka, ni mchana sasa. Nikafika mahali kwa mama mmoja, nikasema ngoja niende kwa yule mama. Kuna mama mmoja hivi. Siku zote naye alikuwa ananihubiria hubiria hivi. Yaani walikuwa wakiniona tu hivi, wewe Yesu atakupenda. Sasa mimi napenda kuongea na kila mtu. Na napenda kushibishania mambo ya dini. Napenda kutetea dini yangu. Basi kafika pale kwa yule mama, kawa naongea naye. Nikaenda niongee naye. Kafika, hodi, karibu. Mama, mimi nimekuja. Umekuwa ukinihubiria sana. Na mimi nimekuwa nikibisha, nikikataa, lakini leo kuna mambo nimeyaona mabaya sana. Nimeona mambo ya kunitisha, naona kama kifo kimenikaribia. Kifo kiko karibu yangu. Naomba tu unisaidie mimi leo. Unisaidie tu. Sasa mimi nang'ang'ania unibatize, nibatize tu mimi ili niwe Mkristo kama wewe. Sasa nikubatize. Akaniangalia. Sasa kuna neno akalisema likanipa faraja. Kumbe sikulielewa. Akasema hivi, Mungu, kanyosha mikono. Mungu huyu. Nakupenda sana Yesu wangu. Yesu wangu mimi nakupenda. Wewe unanijali. Sasa aliposema Yesu wangu nakupenda, mimi nikaa natabasamu, naona yes, ukombozi umefika sasa. Akasema shetani huyu, shetani ni mbaya sana, ndio maana haonekani. Angeonekana ingekuwa shida. Tungepambana naye sana. Akasema hivi, shetani una nini wewe? Shetani una nini? Anasema mimi tangu asubuhi leo. Yaani asubuhi tena kumepambazuka, mtu kanikwaza, kanivuruga. Nimejaribu kumsi Mungu wangu, nimekaa na Mungu wangu kwenye uwepo wa Mungu wangu, nimeomba, amani inaanza kuja, unakuja we shetani. Shetani mimi anasema, kwani wewe ujioni? Kwani unafikiri ni wewe? Shetani ndio amekutuma. Wewe una baba yako shetani. Sasa kwani unataka unipeleka wapi? Motoni? Sasa siendi kwa jina la Yesu. Akaingia ndani akafunga mlango. Hauna tumaini. Nirudi nyumbani. Kirudi nyumbani, mwanzo niliwasihi, waliniambia kwa nini unataka kuokoka? Mapepo yakataka kuninyonga. Sababu ndani kwangu kulikuwa na mapepo, utafikiri ndio kuzimu kwenyewe. Utafikiri ndio kuzimu kwenyewe. Nikawa nimeshindwa. Nikasema sasa nifanyaje? Niondoke? Niende wapi? Nang'ang'ana hapa. Nikamwambia we mama, mimi niko hapa nje. Kama kulala nalala hapa hapa, stoki. Ukitoka uko na mimi. Basi tukashindana, hatoki. Akasema nakuitia polisi. Akasema tena ndio vizuri ukiwaita. Wakija nitawaambia mimi nataka kuokoka, huyu mama hataki. Aniongoze sala ya toba afu ndio mnipeleke. Waite. Mama yule baadaye alitoka, alikuwa anauza maji hapo nje. Akaja akauza maji, nikamwambia ukimaliza kuuza maji tuko na mimi. Nikamzuia asiingie ndani. Nikamwambia wewe ni shetani. Yeye anambia wewe ni shetani kabisa, umekuja ni mimi nilikuwa na amani muda wote, unakuja kunikwaza tena. Akamwambia sikiliza, unaona hayo mawe? Ananionyesha mawe fulani hivi ameyapanga hivi. Sasa unaona hayo mawe? Hayo mawe maandiko yanasema tukimwacha kupiga kelele sisi watu kumwabudu, hayo mawe unayoyaona, yani anaona kama yale mawe ndio yaliyozungumzwa kwenye maandiko. Anasema hayo mawe unayoyaona hayo yatapiga kelele, ndio maandiko yanavyosema. Yani mimi nikiacha kupiga kelele kumtukuza Yesu, Hayo mawe, kana kwamba maandiko yalikuwa yanazungumzia mawe hayo. Hayo mawe yatapiga kelele. Ndio maandiko yanavyosema. Anasema unaona mti, ananionyesha mti, kuna mti pale unapita pita hivi, upepo unapuliza puliza hivi. Sasa unaona mti unavyopepea pepea hivi na upepo. Hapa unamtukuza Yesu wangu. Ndege wanaorukaruka hawa, unasikia wanapiga kelele. Sio wanapiga kelele wanalalamika, wanamtukuza Yesu wangu. Sasa wewe unasema oh, nimeona sije nini nini, kuna vitu vimenitisha. Sasa una vikikutisha wewe ndio vinanitisha mimi. Wewe kwenda motoni, kwani Yesu anapata hasara gani? Ana watu wengi maelfu. Yaani wewe ukienda motoni wala hapati shida. Maandiko yanasema kuna wengine wameandikiwa hukumu ya jehanamu tangu matumboni mwa mama zao, ni pamoja na wewe. Yaani wengine hawawezi kuokoka, wengine ni mashetani tu kama wewe. Wewe uende kwenye uzima wa milele, alafu motoni aende nani? Yale maneno yakawa yananichoma kwa sababu mimi nahitaji msaada serious. Akaingia ndani. Hapo sikumuita tena, nguvu imeniishia. Maana siwezi kupata msaada. Lakini nyumbani siwezi kurudi. Nikaondoka. Nikatafuta mahali, nikaenda uwanjani, uwanja wa mpira. Stadium kabisa. Nikaenda kuutazama mpira. Nikalipa kiingilio, nikatazama mpira. Mpira unachezwa, mimi akili yote inawaza mbali, inawaza kufa, inawaza nitarudije nyumbani na majini yale. Niko tayari kuhama. Yaani nisirudi tena, vitu vyote vilivyomo ndani vipotelee mle. Nihame. Naangalia mpira sielewi. Watu wanashangilia, hey, mimi sielewi wala sioni goli, sioni faulu, sioni mpira. Yaani naona tu watu wanarukaruka tu, yani akili haipo hapo. Imehama mbali. Mwisho kabisa, yani mpira umeisha, watu wanaondoka. Nauliza eti nani kafungwa? Jamani, wewe tulikuwa wote hapa tangu mpira unaanza. Lakini akili iko mbali sasa. Usiacha bwana. Unanizingua bwana. Wewe tulikuwa wote hapa. Lakini kweli akili haikuwa pale. Nikarudi na sasa kigiza kimeanza. Ni saa 1 inakwenda saa 1:30. Narudije nyumbani? Sirudi nyumbani. Nikazugazuga sehemu, nikapitia sehemu fulani kulikuwa na mkutano. Wanahubiri na wananijua sana, yani wananijua. Yani shida ni kwamba nimeokokea mahali ninapofahamika. Wanajua yule ni shehe, wanajua yule ni mganga wa kienyeji na wengine ni wateja wangu. Yaani wanajua kabisa huyu ni shehe, ni mganga wa kienyeji. Kuna wengine hapo ni wateja wangu kabisa. Wananijua sana, yani mahali ninapojulikana. Kwa hiyo naenda kwenye mkutano watu wanaona, hey, huyu shehe ameingia hapo kwenye mkutano kuna nini? Leo kuna balaa. Leo shughuli ipo. Wananijua sana yani. Mkutano umehubiriwa, wakaruhusu maswali. Mimi nikaenda, wakakataa nisiulize swali watu. Hey, hamna, asije huyo. Shehe hamna kuuliza swali. Walitegemea waulize wengine, sio mimi. Huyo mbishi sana. Huyo haelewi, mbishi sana, huyo haelewi. Kwa sababu wananifahamu sana, ni bingwa wa kubishania mambo ya dini. Sasa wananikataa kwa nguvu. Wanaohubiri wakasemaje? Msimkatae. Huyo hata huyo asihubiri, asiongee chochote, watu hawataki. Akasema sikilizeni, mnasema huyu ni mbishi, ni mjeuri, hajaongea chochote. Sasa hata tukimfukuza mwingine hamjui amekuja leo, atajiuliza kwa nini wamemkataa yule, labda wanamuogopa. Mwache aongee hata kidogo. Akiongea hayo mabaya ndio mtu mwingine anasema kweli walimfukuza kwa sababu aliongea hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hajaongea bado, mwacheni aongee kwanza. Nikapewa nafasi niongee. Nikapewa nafasi niongee. Nilipopewa nafasi niongee, kabla sijaongea nimeshapewa maiki, nikaambiwa sikiliza, watu wote wamekukataa, mimi nimechukua dhamana hii kama mhubiri, nimechukua na dhamana hii kukupa nafasi uongee. Sasa ongea leo la maana. Usituaibishe kwa sababu tumechukua dhamana kwako. Sasa hebu tunza heshima yako, ongea la maana. Uliza swali la maana. Watu wengine bado wanasema hamna, hamna, hawanitaki kweli. Huyo mchawi huyo.
Huyo mwanga huyo, kwa sababu wananijua, wanajua mpaka ofisi zangu za uganga, yani wanazijua kabisa. Nikasema kwa leo mimi sina swali. Vurugu ikaja kubwa zaidi. Unaona, amekuja kufanya fujo huyo, ana swali. Hey, fujo ikawa tena kubwa zaidi. Akasema tena mbona vurugu tena? Nikaambiwa bwana wewe umekuja kufanya fujo eh? Muda huu ni wa maswali. Tumeruhusu mwenye swali. Watu wamekukataa. Unafika hapo unasema huna swali. Umekuja kufanya nini? Kufanya fujo au? Umekuja kufanya nini? Sasa nikapewa maiki. Huna swali, una nini? Nikawa natafuta neno, nikasema kwa sababu hapa wako wengi na nimekataliwa tangu saa 5 ile mpaka saa hizi, nisikosee neno, niongee neno la maana. Nikasema kule mwanzo kule, nikaa nawaza kule mwanzo kabisa kule nilisema nataka kubatizwa. Ikawa mbaya hilo neno. Nikaambiwa sio kubatizwa. Kubatizwa utabatizwa siku nyingine. Sehemu ya pili pia nilitumia ile neno. Inawezekana ile neno la kubatizwa hili ndio linaleta shida. Sasa natakiwa nitumie neno kuongozwa sala ya toba. Hilo neno likawa limepotea kichwani, halipo tena. Ni nini? Sio kubatizwa, ni kufanyaje? Sio kubatizwa, ni kufanyaje? Nakosa majibu. Sio kubatizwa, ni kufanyaje? Natafuta, nimeshika mic hivi. Sema unataka kufanya nini? Nimesahau. Watu wasema, hey, huyu ana majini, ameshashindwa. Majini ameshindwa kusema majini yake. Natafuta ile neno nalikosa. Anasema hebu chukua ile mic, chukua mic. Anatuma mtu, chukua mic. Sasa wakati ananinyang'anya mimi sijasema nataka niseme neno, nasema nitasema neno gani? Wakati ananinyang'anya hivi nikasema nataka unipe toba. Sasa yule alipochukua mic ile neno kalisikia, yule aliyeishika mic. Akasema ngoja, kuna neno amelisema hapa. Kuna neno amelisema. Akasema achana naye. Akasema hamna, kuna neno zuri amelisema. Neno gani? Si amekataa kusema. Anasema hamna, nimelisikia mimi wakati nimemnyang'anya maiki, nimelisikia kuna neno amesema. Hebu mrudishie. Unataka? Nikasema nataka mnipe toba. Akasema unataka uongozwe sala ya toba. Nikasema hivyo hivyo, sawa sawa. Akasema sawa basi. Sasa katika ule mkutano kundi moja likashangilia. Watu wachache wakashangilia, wakafurahi, wakashangilia. Lakini walio wengi wakakaa kimya. Wakawa wanatafakari. Sasa wale walio wachache waliposhangilia, kwa sababu ni wachache, wakanyamaza ghafla. Wale ambao hawajashangilia wakasema muongo huyo, muongo. Unajua shida ni mahali nafahamika. Muongo, muongo, muongo huyo, muongo. Mchawi mkubwa huyo, muongo. Sasa akasema jamani, tulieni, tulieni kwanza, tulieni. Muongo huyo. Kuna mtu akaja akanishika, akanivuta, anitoe pale. Akasema subirini kwanza. Huyu mnamfahamu sana ni kweli, lakini hebu tumpe nafasi. Kama ni muongo tutajua. Akaitwa mtumishi wa Mungu mmoja, ambaye mchungaji, hebu njoo muongoze sala ya toba huyu tuone. Tuone inakuwaje. Akaja akaniongoza sala ya toba. Sala ya toba aliyoniongoza, ameniongoza sala ya toba ndefu. Kila neno anataka nilikiri ili wahakikishe ni kweli. Nilipomaliza ile amen, kuna watu walilia sana. So huyu jamaa tulikuwa tunamkataa hivi hivi kweli kabisa alikuwa. Baadaye mchungaji akaomba pale, akaniombea, akamaliza. Nikajisikia nilie sana, nikalia. Akanichukua akanipeleka kanisani. Watu wamejaa, wakaja pale kanisani. Kwenye kanisa lile, sijui ni kanisa gani, lakini nimeona tu amenipeleka pale. Baadaye akanitoa akanipeleka kwenye ofisi fulani, ni ofisi ya mchungaji fulani. Kwa sababu watu wamejaa kule kanisa, ni rahisi watu kuingia ingia wengi. Sasa wakanipeleka kwenye ofisi ya mchungaji, wakafunga mlango, wakawa watu wachache mle ndani, kama watu 15 hivi. Kaingia mle ndani. Akasema, vipi mbona unalia? Akasema yani najisikia hivi. Kuna kitu najisikia. Lakini nalia kwa vitu vingi. Moja, naona kama nimepata tabu sana, nimefanya mambo mabaya ambayo sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe kirahisi.
Lakini la pili, nawaza kwamba leo ndio mwisho wa uhai wangu, ila nakufa nikienda mbinguni. Nakufa naenda mbinguni. Kwa maana nilijua yale majini yaliyoko nyumbani hayawezi kuniacha. Kama nilisubutu kutaka kuokoka, yakataka kuniua. Hapa je, nimeokoka sasa kweli? Sasa nimeokoka sasa. Pale wanasema kwa nini ulitaka kuasi? Kwa nini ulitaka kuokoka? Sasa nimeokoka kweli sasa. Naishije? Nikaona hapa sina nafasi tena. Si ya kuishi. Nakufa, lakini na uhakika nakufa naenda mbinguni. Basi wakaniombea, walipoombea wakasema basi yote yamekwisha, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Nikamwambia nilikuwa na mapepo, mchungaji akasema yameisha yote. Nikamwambia a, mimi ndio nayajua. Hayajatoka kabisa. Ninayo, mimi ndio nayajua, ninayo. Sasa kweli wakaitana tena. Kakaa pale ofisini. Kapiga magoti, wakaniombea, kemea, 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 wakasema inatosha. Nikainuka nikamwambia, sikilizeni. Yaani bado kabisa. Hayajatikisika bado. Nilisikia kwa mbali hivi kama yanataka kuja, lakini bado. Wakakemea tena. Kazi ikaanza kukemea, kemea, kemea, kemea. Kemea mpaka saa 6 usiku. Nasikia yanakuja sasa, kifua kikauma, maumivu makali yale niliyoyasikia nikiwa mdogo. Ile lulu ikauma sana kifuani, maumivu ambayo sikuwahi kuyasikia katika maisha yangu tangu siku ile. Nikasikia tena ikaanza kutembea, inatoka ikaja kwenye bega ile lulu, ikatembea inafuata ule mkono iliyouingilia. Nikaiona tena kwenye kiganja cha mkono, ingawa wale walioniombea wanasema hawakuiona, lakini mimi niliiona. Ikaja kwenye mkono, nikaangusha hivi, ikadondoka chini, ikayeyuka. Ilipoyeyuka pale, ilipodondoka, nikajisikia upepo fulani umenipuliza hivi, nikatikiswa, kinywa changu kikaanza kunena maneno nisiyoyajua. Wakakemea zaidi waliposikia na nena vile, wakakemea zaidi, nguvu kubwa zaidi. Mtu mmoja akasikiliza akasema, ili sio pepo, ili sio pepo, hebu sikilizeni. Nikawa nanena kwa lugha. Kwa hiyo nilinena kwa lugha siku naokoka, lakini mimi sikujua ni nini. Wenyewe wakasema huyu ananena kwa lugha, huyu ananena. Pale wakanini, kamshukuru Mungu, wakaniacha. Akasema sasa, wakati tumemaliza tu, barua ikawa imekuja pale. Kuna barua imekuja. Mchungaji akasema jamani, subiri, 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 kuna mtu ameleta ujumbe hapa, kuna barua imekuja. Barua inasemaje? Huyo shehe mliyemnunua akaamua kutuzalilisha uwanjani, tunamsubiri huko, yeye na sisi, yani wananisubiri njiani, wakisema kwamba mimi nimenunuliwa. Kwa sababu kumbuka, huko mtaani ni mahali ninapofahamika. Hao vijana huko ni vijana wangu kabisa, wengine nimewafundisha mimi, wengine wananisikiliza kama kiongozi wa dini. Kwa hiyo picha iko hivyo. Picha iko hivyo. Sasa hao watu wanasema huyu haiwezekani, Shehe Omary hawezi kubadili dini, haiwezekani. Huyu atakuwa amenunuliwa. Kwa kama amenunuliwa, hizo hela ndio zitamtokea puani, anafia hapa. Baada ya kusoma ule ujumbe, mchungaji akasema sasa usiende huko, utalala hapo kanisani, utalala hapo nyumbani kwangu, usiende huko, utalala hapa kwangu. Mimi nikajua vijana hao walioleta huo ujumbe sio wa kuzuiliwa na hayo mageti ya hapo kwa mchungaji. Yaani watavunja, wataingia, hawazuiliwi na hivyo. Sababu nawafahamu vizuri, ni watu ninaowajua. Na wajua wakiamua la kwao hawawezi kushindwa. Nikamwambia mchungaji, kesi hii itakuwa kubwa, yaani utauawa wewe na mimi. Sasa wewe usiingie kwenye kesi yangu, wewe niache niende huko huko. Nipite hapo hapo waliposubiri, wanaponisubiri. Naenda kwangu, mimi nitalala kwangu, silali kwako. Akasema hapana, ule nikamwambia hapana, tukabishana, nikamwambia silali kwako, naenda kulala kwangu. Siogopi huo ujumbe. Katoka. Kutoka sasa vijana wa Kikristo wakasema hamna, kwani mtu akiokoka si maamuzi yake? Haiwezekani, huwezi kutishiwa, hii nchi ni haina dini.
Ni nchi ya wote, hii sio nchi ya kidini. Wakanisindikiza ili wapambane na chochote kitakacho nizuia. Tukaenda, tulipotembea kidogo tu hivi, nikamwambia jamani, ishieni hapa. Sasa tunakupeleka mpaka kwako. Nikamwambia msinipeleke kwangu kwa sababu mtanilinda mpaka lini? Acha niende tu, hakitanipata vibaya. Hamna watu wanaweza kuvamia. Nikamwambia mtanilinda mpaka lini? Wakiamua kuvamia nyumbani kwangu, nyie niacheni tu. Kama nitakutana nao sawa, kama wametishia nitafika nyumbani tutaonana kesho. Wakasema hatuwezi kukuacha. Na mimi nikasema siwezi kupiga hatua hata moja kwenda mpaka nyie muondoke. Nyie rudini ndio niende. Kama hivyo siondoki, nasimama hapa hapa. Wakasema wewe tunakulinda wewe. Nikasema sinilinde mimi, nyie ondokeni. Wakaondoka. Walipoondoka tunapiga hatua mbili tatu hivi, kama hatua 10 hivi. Naona wale vijana wale kule mbele kundi hivi. Hawa wapendwa nimeshaachana nao wamerudi. Kasema niwaite au? Hofu ikaanza kunijia kibinadamu kabisa. Si wale kule wanaonisubiri. Wameshika mapanga, nondo, visu, wanavyo, wana silaha za jadi. Kaangalia nyuma akasema hapana, ngoja niende tu. Kwa nini niogope? Lakini pia niliwaza hata wakiniacha wao nafia nyumbani, majini yataniua tu. Siko salama vyovyote vile. Siko salama, ngoja niende. Kafunga za kaenda. Wewe vijana nikawaona mpaka nawafikia hawa hapa. Wako wengi kweli. Yaani waliitana, wako tayari kwa lolote. Manake wale walionisindikiza wangechinjiwa hapo. Ni wengi mno. Wako pale, alafu wana silaha. Walionisindikiza hawakuwa hata na jiwe. Walikuwa wenyewe tu wanajiamini amini. Kafika pale wako barabarani, yani wamefunga barabara yote. Wako pale wakaniachia kaupenyo katikati ya barabara, kanjia kadogo tu hivi. Nipite hapa, ni kama kauchochoro, wamejaa huku, wamejaa huku, wakaniachia kanjia hivi nipite. Lengo nipite pale wanikabe.